Somo letu linasema sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana. Baba Mtakatifu, ninakushukuru kwa neema yako. Asante tena kwa ajili ya muda huu ambao umenipa kibali, nimesimama hapa mbele ya watakatifu wako, mbele ya kundi lako linalokuelekea wewe Bwana. Ninakushukuru Bwana. Ninaomba sasa wewe uwe kinywa. Bwana Yesu, kinywa changu kamata ambacho kina maneno ya kibinadamu. Ninaomba unitumie sasa peke yako Bwana, useme na watu hawa, lakini pia ukisema na mimi. Bwana Yesu, naomba Roho wako Mtakatifu azungumze nasi kwa mapana, nami ninaiomba hekima yako, maarifa yako, mafunuo yako na akili ya moyoni. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwema. Ni katika jina la Yesu, na wote tuseme amina. Shalom mwana wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Ujumbe wetu unasema sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana. Sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana. Ninapozungumza sisi, maana yake nimewabeba wengi. Shalom, shalom. Shalom, shalom.
Maranatha.
Haleluya. Mbona sauti zenu kama mmeonewa?
Amina.
Au nyinyi hamsaidiwi na Bwana?
Tunasaidiwa
Kama unasaidiwa na Bwana, piga kigelegele kabisa hapo. Sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana.
na Bwana.
Kwa kauli hii inakupa nguvu kuona hata jaribu ulilo nalo ni dogo sana kwa Bwana. Kwa kauli hii inakupa nguvu kuona shida ulio nayo, matatizo ulio nayo ni madogo sana mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana. Kauli mbiu yoyote isipokuwa na neno la Mungu na imetoka madhabahuni, hiyo kauli mbiu ni ya kibinadamu, sio ya Mungu. Sema amina.
Amen.
Najitahidi kuzungumza kauli hii kutokana na neno la Mungu ili ikusaidie, kwa sababu kinachotujenga, kinachotuimarisha, kinachotusaidia kuvuka mapito yote ni neno la Mungu.
Amen.
Kwa nini nasema neno la Mungu? Kwa sababu neno la Mungu ndiye Mungu mwenyewe. Kiona kitabu cha Injili ya Yohana 1 kuanzia mstari wa kwanza anazungumza vizuri. Hapo mwanzo palikuwako na neno, naye neno alikuwako wapi jamani? Haleluya. Huyo huyo neno tunaomzungumza ndio leo nataka nikupe neno la kauli mbiu ambayo tuko nayo ya sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana. Kama uliwaona watu fulani au ulipata habari zao ya kwamba waliingia gerezani, baada ya kuwa gerezani, haleluya, wakaomba na kuimba, milango ya gereza ikafunguka, vifungo vikawaachia.
Amen.
Wale walisaidiwa na Bwana. Kama wale walisaidiwa na Bwana, na sisi kwa sababu tuko na Bwana, na ndio maana nikasema sisi ndio wale.
Shalom. Ndio wale kama wale waliotumbukizwa kwenye mapipa yanayochemka sana mafuta, wakina Bartimayo wakaingizwa kwenye mapipa kwa ajili ya kumtetea Kristo. Basi wao walipotoka na sisi tukasaidiwa pamoja na wao. Wao waliteseka na sisi tunateseka pamoja na wao. Ukiangalia kitabu cha Wafilipi ile sura ya kwanza mstari ule wa 29. Wafilipi hiyo nataka tu nikukamilishie kwamba sisi ndio wale tunaosaidiwa, kwa sababu wengine wanapoingia kwenye mateso hata sisi tunaingia pamoja na wao. Na yeyote aliyekubali kubeba msalaba wa Kristo ni lazima na yeye aingie kwenye yale mateso ili aokolewe. Sema amina. Kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 29 anasema hivi: maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake. Aha. Ikiwa kama Kristo aliteswa, akafa na kufufuka, yule aliyemtoa kule kaburini ni nani? Manake aliyemtoa kaburini ni Bwana. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 ule mstari wa 9. Hebu tuone hapo. Bwana Yesu apewe sana. Sura ya 10 mstari wa 9 anasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Ni nini ninachotaka niseme? Nasema hivi, kama Yesu alikuja duniani akateseka kwa ajili yangu, akapigwa kwa ajili yangu, akateseka, akafa, akazikwa, ni nani aliyeenda kumtoa kule kaburini? Biblia inatupatia jibu kamili kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 10 mstari wa 9. Anasema kwa maana ukimkiri Yesu Kristo kuwa ndiye Bwana, baada ya hapo ukaamini moyoni mwako ya kwamba Mungu amemfufua katika wafu, utaokoka. Tafsiri yake ninachotaka kusema ni hiki: sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana. Ikiwa Bwana Yesu Kristo alisaidiwa na Mungu kutoka katikati ya watu waliokufa, basi amini moyoni mwako ya kwamba hata katika jaribu lako ulilo nalo, uliteswa pamoja na Kristo, ulisulubishwa pamoja na Kristo, ulikufa pamoja na Kristo, ukazikwa pamoja na Kristo. Kama Kristo alifufuka kutoka kwa wafu, ishara ya wazi kwamba ninapozikwa katika ubatizo, ninapoibuka naibuka pamoja na Kristo, manake hata mimi nimefufuka pamoja na Kristo. Ishara ya kufufuka pamoja na Kristo ndio tunajikonekti kwenye lile tawi, tunasema sisi ndio tunaosaidiwa na Bwana. Sikiliza, wewe umeteseka, mateso yako sio yako peke yako. Biblia inasema, nimekusomea kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza mstari wa ngapi? Wa 29. Anasema hivi, kwa maana Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Kwani niko na watu wangapi? Shalom mwana wa Mungu. Anasema hivi, maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake, kwa ajili ya huyo Yesu. Manake mateso ambayo unayaona sasa, acha uyapitie. Why? Unateswa pamoja na Kristo, na ndio maana unateswa kwa ajili ya Kristo.
Amina.
Kwa hiyo unapopitia hayo mateso kwa sababu umemwamini Kristo, ishara ya wazi kwamba saa inafika ya kuokolewa na kusimama kidete na kusema sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana. Kwa nini? Kwa sababu jaribu linalokupata wewe likimpata mtu ambaye hana Kristo, wewe unaokolewa, lakini yule ambaye hana Kristo anaangamia.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi ya 91, ijapokuwa watu 1000 wanaanguka mbele yako na wengine mkono wako wa kuume, lakini wewe hayatakupata hayo magonjwa, hayatakupata hiyo mauti, hiyo hali mbaya haitakupata wala hautaanguka. Tafsiri yake ni kwamba kwa sababu umemwamini Bwana, mateso unayoyapata ni kwa ajili ya Bwana. Ndivyo anasema hivi, sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana. Kwa nini? Kwa sababu tumemwamini Bwana. Sema amina. Sijui kama niko na watu hapa. Natamani sauti yako iwe nasikika sana. Sema amina. Haleluya. Sisi ndio wale tunaosaidiwa. Sasa twende kwenye ujumbe wetu. Hapo nilikuwa nakuweka vizuri. Twende kwenye ujumbe wetu. Waebrania, nitakufundisha kwa maandiko. Nikasema kwamba ukiona ujumbe wote umetokea tu na umetokea madhabahuni halafu hauna neno la Mungu, huo ujumbe ni batili. Sema batili, ni fake. Huo ni ujumbe wake, labda umetokana na mashetani huko. Sema amina. Ufunuo wowote ni lazima uwe na neno la Mungu. Ufunuo nje na neno la Mungu, huo sio ufunuo wa Mungu. Ufunuo wa Mungu lazima uwe na nini? Na neno la Mungu. Waebrania 13 mstari wa 6. Ebrania 13 mstari wa ngapi mwana wa Mungu? Wa 6. Ndiyo, soma hiyo.
Hata watathubutu kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini?
Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasema hata twathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa mwanadamu. Sitaogopa mwanadamu atanitenda nini? Hata twathubutu kusema. Huyu mtu anayethubutu kusema ni yule ambaye anajua kabisa anasaidiwa na Bwana.
Amina.
Lakini kuna watu hivi leo, sikiliza nikwambie, bado wanawaogopa wanadamu. Yaani ukiona bado upo kwenye level ya kuwaogopa wanadamu, maana yake ndani ya moyo wako nafasi ya Mungu haiko. Nafasi iliyoko ndani ya moyo wako umewabeba wanadamu, na ndio maana unawaogopa. Ebrania anazungumza, huyu ni Paulo anazungumza kwa Ebrania, hata twathubutu kusema, my God, my God, my God, hata twathubutu kusema.
Amina.
Wewe umethubutu kusema kwamba mimi ninasaidiwa na Bwana?
Amina.
Je, anapotokea adui yako mbele huwa una react namna gani? Haleluya. Huwa una react namna gani? Hapa nazungumza hata twathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini? Je, swali kwako, jaribu linapokuja mbele yako huwa una react namna gani? Na hilo jaribu limeletwa na mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Amekuja mwanadamu amekutisha kidogo tu, unatetemeka hadi unajikojolea. Why? Manake moyoni mwako nafasi ya Mungu haipo. Huwezi ukaelewa kinachoendelea. Nasema ukweli, kuna watu wanatishika na wanadamu. Kama hauamini, twende kwa Sauli na Goliath. Ilikuwaje?
Amina.
Unakuja kuona Sauli alikuwa sometimes hazungumzi neno, akipita tu namna hii, huyu mtu anaitwa nani? Sauli. No, Goliath akipita namna hii, Sauli pamoja na jeshi lake wanakimbia, wanaenda kujificha. Yaani ile Goliath anapita tu namna hii, wao wanakimbia kwenda kujificha.
Amina.
Unasemaje? Yaani unayemjua ni adui yako, ukimwona anapita tu hivi unaogopa, anaenda kujificha. Maana yake nafasi ya Mungu ndani yako haipo. Hata twathubutu kusema Bwana ndiye anaye, Bwana ndiye atusaidiaye.
Atusaidiaye.
Ndio maana nikasema hivi, ujumbe wetu unasema sisi ndio wale tunaosaidiwa na nani?
Na Bwana. Na sisi leo tunathubutu kusema Bwana ndiye atusaidiaye. Kama aliwasaidia waliotangulia kuihubiri Injili, walichinjwa vichwa, walikatwa na misumeno, walidhihakiwa, lakini Bwana aliwasaidia. Na sisi tunathubutu kusema Bwana ndiye atusaidiaye. Aha, kumbe sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana.
Amina.
Usiogope wala usimwogope mwanadamu.
Amina.
Atakutenda nini? Hana cha kukutenda mwanadamu. Mwanadamu ni vitisho tu, lakini hana cha kukutenda. Hivi unajua hiyo? Nakwambia ukweli. Kwa nini Biblia inasema muogope yule anayeua mwili na roho kisha jehanamu? Usimwogope mwanadamu ambaye anaua mwili peke yake. Muogope ambaye anaua mwili na nini? Na roho. Nani? Ni Mungu.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Zaburi ya 54. Twende tu, nataka nikupeleke sehemu nzuri. Zaburi ya 54. Kumbuka ujumbe wetu unasema sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana. Haleluya. Zaburi ya 54 mstari wa 4, soma. Zaburi ya 54.
Tazama, Mungu ndiye anisaidiaye. Bwana ndiye nimtegemeaye.
Tazama, Mungu ndiye anisaidiaye, ndiye anayenisaidia. Amina. Bwana ndiye anayenitegemeza nafsi yangu. Namba 5 anasemaje? Anasema atawarudisha adui zangu ubaya wao, uangamize kwa uaminifu wako. Sikiliza nikwambie mwana wa Mungu, anapozungumza haya maneno ana maana kubwa sana. Tazama, Mungu ndiye anisaidia, anayenisaidia. Sema amina. Bwana ndiye anayenitegemeza nafsi yangu, atawarudishia adui zangu ubaya wao, uwaangamize kwa uaminifu wako. Una haja gani ya kupambana na adui yako ikiwa pembeni yako una mwamba, una jemedari, una kamanda ambaye anayekusaidia?
Amina.
Laiti kama ukijua Bwana ndiye anayekusaidia na Bwana ndiye anayetegemeza nafsi yako, manake ya kupasa utulie kwa Bwana.
Amen.
Ile unavyohangaika, mara roho yako inatapatapa, amenisemea hivi, amenifanyia hivi, na mimi namrudishia, nampa ngumi za uso. Aisee, wewe acha kupambana, kwa sababu vita yetu si ya juu ya damu na nyama. Acha Mungu akupambanie.
Amen.
Nakwambia ukweli, acha, yuko Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hauwezi ukazuia mwanadamu kukusema. Hakuna mtu anayenielewa, sijui. Hauwezi ukamzuia mwanadamu kukusema. Utamzuia kukusema ikiwa upo naye. Ukishageuka namna hii, hauwezi ukamzuia, atakupakazia maneno mabaya. Kwa hiyo hata akisema maneno mabaya, sisi haina haja ya kupambana naye. Kwa nini? Kwa sababu sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana. Ongeza makofi mengi kwa Bwana kama unaelewa namna hiyo. Sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana.
Amen.
Una wasiwasi wanadamu wanakuzungumza vibaya? Usiwe na wasiwasi. Nasema tena, usiwe na wasiwasi.
Amen.
Una wasiwasi wanadamu wanakupakazia vitu vibaya? Nasema hivi, usiwe na wasiwasi.
Amina.
Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu hauwezi ukamzuia mwanadamu kukusema, kukuzungumza. Hauwezi.
Amen.
Amepewa uhuru wa kuzungumza, mwache azungumze. Iwe mabaya mwache, iwe mema mwache. Biblia inasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Tafsiri yake ni nini? Kama amezungumza mabaya, manake lile neno la ubaya litamfuatilia yeye. Anasema hivi, mtu yoyote mbaya, ubaya huwa huondoki nyumbani mwake. Manake mtu mbaya siku zote mabaya huwa yanakaa nyumbani mwake.
Amen.
Sio kama kuna watu wananielewa hapa.
Amina.
Ubaya huwa unakaa nyumbani mwake.
Amina.
Kwa hiyo ukijua sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana, usipambane, usijipiganie, usijipambanie. Yuko mpambanaji wetu, yuko mpiganaji wetu. Haleluya!
Amen.
Watashindana lakini hawataweza. Kwa nini? Kwa sababu tunapata maandiko anasema, tazama Mungu ndiye anayenisaidia, si ndio? Bwana ndiye anaitegemeza nafsi yangu, atawarudishia adui zangu ubaya wao. Ndio maana nikasema, ikiwa unanenewa mabaya, ikiwa unaambiwa mabaya, ikiwa unasemewa mabaya, tulia, relax. Kwa nini? Kwa sababu yuko Bwana ambaye anawarudishia adui zako ubaya wao wote.
Amen.
Unaanza kupambana, unampiga ngumi za uso, achana naye.
Amina.
Unaenda unamvalia kitenge, unaanza umenisema mimi, umenisema mimi, tutaona sasa. Haya sema, achana naye, achana naye.
Amina.
Ukitaka kumwona Mungu kwenye maisha yako, mwachie Mungu atende kazi katikati yako. Ukitaka kumwona Mungu kwenye maisha yako, mwachie Mungu ajidhihirishe katikati ya adui zako.
Amen.
Haleluya, mwana wa Mungu.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu saa itafika watasema hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa huyu.
Amen.
Unajua, wakati mwingine wanaona kama Mungu naye huwa anatamani katikati ya maadui kuonekana yeye kwamba yupo anatutetea, anatupigania. Sikiliza, nataka nikushuhudie ukweli kabisa. Ukweli huu uko hivi: wale vijana wanapotupa kwenye ile tanuru, anaonekana mtu wa nne. Sio kama unaelewa? Manake yule mtu wa nne ni Mungu mwenyewe ameingia pale kuwasaidia. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo wale vijana wangepambana, Mungu asingeingia kuwasaidia.
Amina.
Kwa sababu Mungu alitulia. Nini? Binadamu alitulia, wale vijana, Mungu akaingia kuwasaidia.
Amina.
Tulia, wala usiwe na wasiwasi. Wakati mwingine unafika nyumbani unakuta watu wamechukua kinyesi wameweka mlangoni. Utafanyaje? Wameweka mlangoni. Utashangaa mtu anaanza kule, jamani, wananiwinda, wananitafuta, relax. Kwa nini? Kwa sababu sisi ndio wale tunaosaidiwa
Na Bwana.
Unapita barabarani unamshangaa mtu anaanza kuzoa nyayo zako, anazoa nyayo zako, unageuka unamuona, acha kupambana naye. Nasema hivi, acha kupambana naye, mwache azoe nyayo zako, mwache abebe nyayo zako. Lakini tunarudi kwenye maandiko. Maandiko anasemaje? Yoshua 1:3 anasema hivi, mahali popote zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Manake ni nini? Wakizoa nyayo. I say, sikiliza, kama unajua Mungu anakusaidia, usipapalike, usihangaike, wewe relax. Kwa nini? Kwa sababu anazoa mahali ulipomiliki wewe, anazoa mahali ambapo wewe Bwana amekumilikisha, na yeye yuko katikati ya umiliki wa kwako. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa kumwambia Bwana, mshughulikie huyo.
Amina.
Si yuko kwenye umiliki wako? Si nyayo zako zimekanyaga hapo? Maana yake si ndio umiliki wako? Unaanza kupambana, unahangaika. Usihangaike. Na kutia moyo leo, usihangaike. Kwa nini? Kwa sababu sisi
Ni wale tunaosaidiwa na Bwana.
ndio wale tunaosaidiwa.
Na Bwana.
Haleluya. Shalom. Zaburi ya 86 mstari wa 17. Nimefurahi kumwona mama.
Amen.
Ongeza makofi mengi. Kweli Yesu mkubwa. Hivi ni wewe? Yesu mkubwa. Hebu piga makofi mengi na mazito kwa Yesu kwanza namna hiyo. Ongeza makofi basi. Mbona jamani, acheni hata makofi mnashindwa kupiga. Wamama wapo. Utalala wewe siku nyingine. Utatamani kupiga makofi hata kama hujaambiwa upige makofi. Sijui tunafanyaje. Zaburi ya 86 mstari wa 17. Soma mwana wa Mungu. 86 mstari wa 17.
Unifanyie ishara ya wema, wanichukiao waione na kuaibishwa, kwa kuwa wewe Bwana umenisaidia na kunifariji.
Amen.
Sasa angalia maneno haya, mwana wa Mungu. Na nazungumza haya ni kukamilisha tu ujumbe huu wa kwamba sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana. Unifanyie ishara ya wema, wanichukiao waione na kuaibishwa, kwa kuwa wewe Bwana umenisaidia na kunifariji. Haleluya.
Amen.
Bwana akikufanyia ishara ya wema, wale wabaya wanaokuchukia wakiiona ile ishara, hakika wataibishwa. Sikiliza, waliosema kwamba huyu hatazaa, Bwana anakwenda kukufanyia ishara ya wema katika jina la Yesu. Waliosema huyu hatapona, Bwana anakwenda kukufanyia ishara ya wema katika jina la Yesu. Waliosema hautavuka, Bwana anakwenda kukufanyia ishara ya wema katika jina la nani? La Yesu. Waliosema hautatajirika, utakufa masikini, Bwana anakwenda kukufanyia ishara ya wema. Anasema maadui watakapoiona, watakapoona ule wema, watafadhaa
Ika.
na kuaibishwa. Wataaibishwa kabisa. Kwani unataka kuniambia aliyetuma kichomi kwa mtoto wako mtoto wako akalala pale, anakaribia hata kukata roho, na wao kule wameanza kufanya sherehe, hey, tumemweza, hey, tumemweza, haamki, jini tulilomtumia ni jini kubwa sana, sijui jini makata, hataamka tena. Wanashangaa kale katoto kalikokuwa kanataka kukata roho kanapiga hatua.
Amina.
Bwana amefanya ishara ya wema. Ongeza makofi, ongeza makofi. Bwana amefanya ishara ya nini? Ya wema. Walitarajia kukuona kwenye sanda na jeneza, wanakuona huko barabarani unatinga, wanasema ngoja tupambane tena. Biblia inasema Bwana atarudisha ubaya kwao. Sema ubaya warudie wenyewe, sema ubaya warudie wenyewe kwa jina la
Yesu.
Bwana. Akikufanyia ishara ya wema, maadui zako wakiona huwa wananyong'onyea sana.
Amina.
Nasema tena, huwa wananyong'onyea sana. Anayetamani kukuona hivyo ulivyo, akiona umevuka stage, umeenda stage nyingine, huwa anaanza kuaibika. Kama hauamini, angalia kwenye kitabu kile, ni kitabu cha Samueli. Ni kitabu kile cha Samueli. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nataka tu nikuonyeshe kitu hapo. Ni Samueli ile ya kwanza nafikiri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, wana wa Mungu. Samueli wa kwanza sura ile ya pili. Haleluya.
Amen.
Umeiona hiyo? Ukiangalia sura ile ya pili, hata tu mstari wa kwanza anasema hivi: naye Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu. Haleluya. Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Msizidi kunena kwa kutakabali hivyo, majivuno yasitoke vinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa, na matendo hupimwa na yeye kwa mizani. Pinde zao mashujaa zimevunjika. Umeona hiyo? Manake kuna watu walishazi nani pinde ili wakushambulie. Hebu twende. Pinde zao mashujaa zimevunjika, na hao waliojikwaa wamefungiwa nguvu. Sema amina. Walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula, na hao waliokuwa na njaa wamepata raha. Ukapate raha katika jina la Yesu.
Naam, huyo aliyekuwa tasa amezaa watoto 7. Bwana huua naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta hata juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Unaenda kuinuka katika jina la Yesu. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha muhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirisi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani. Maana kwa nguvu hakuna atakaye shinda. Washindanao na Bwana watapondwa kabisa toka mbinguni. Yeye atawapiga radi. Sema wapigwe radi kwa jina la Yesu. Bwana ataihukumu miisho ya dunia, naye atampa mfalme wake na kuitukuza pembe ya masihi wake. Biblia inaendelea kusema, anasema hivi, yule ambaye alikuwa ana watoto wengi aliposikia Hana amepata mtoto anaitwa Samueli, yeye akadhoofika, akanyong'onyea. Kwa nini? Kwa sababu haka Kapenina, sema Kapenina. Ukirudi hapo hiyo sura ya kwanza utaona alikuwa huyu Penina anamchokoza sana, anamchokoza sana mtu mmoja anaitwa nani? Hana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nini alikuwa anamchokoza? Kwa sababu alikuwa Bwana amemfunga nini? Tumbo. Unajua watu wakiolewa hawa wawili kwenye ndoa, kwa mtu huyu mmoja, mmoja akiwahi kupata mtoto, sema amina, au akaendelea kuzaa watoto, mwingine akawa hazai, yule aliyezaa mtoto huwa anakuwa na maneno machafu sana. Biblia inasema kwa hiyo Penina alikuwa anamchokoza Hana kila siku mara kwa mara. Unafikiri maneno aliyokuwa anamchokoza ni maneno gani? Unajaza choo, toka, niachie huyu mume, we uzai, we mgumba, si nini. Hey, hey, hey. Mbele anaendelea kusema Hana alipojibiwa na Bwana akasema, pembe yangu imetukuka kwa maadui zangu. Akasema kwamba yule aliyekuwa na wana wengi amedhoofika. Kwa nini? Kwa sababu mimi Bwana amenibariki tu. Huyo Samueli yeye alipojua tu nina Samueli akadhoofika.
Amina.
Hivi nikuulize swali la mtego, sema amina. Hivi unafikiri huyu mtu mmoja, hata juzi tulisoma, anaitwa nani? Anaitwa Hajiri. Si alipewa ujauzito na Ibrahimu, si ndio wana Mungu? Unafikiri yule Sara alikuwa anaambiwa nini na Hajiri hata kama ni mfanyakazi wake? Limekaa na mwanaume kuanzia walipooana hadi linazeeka halijazaa mtoto. Cheki mimi siku mbili tu mtoto huyo hapo, sha Ismail. Manake alikuwa na maneno machafu.
Amina.
Saa ilipofika akamwambia, hey, Ibrahim, na mimi simuona tayari na mtoto huyo hapa. Haya, okay. Mfukuze huyo. Mfukuze Hajiri na nani? Na Ishmaeli watoke kwenye himaya yangu. Kwa hiyo kuna wakati acha upitie tu kwa sababu unapitia kwa ajili ya Bwana. Lakini saa itafika utawafukuza wote ambao wanakujeulia. Unawafukuza kwa namna gani? Sio wewe, Bwana atakapoonyesha wema wake kwako, wenyewe watanyongea, watafadhaika.
Amen.
Unasemaje? Uko tayari Bwana akuonyeshe wema?
Amen.
Mwingine aseme amina. Uko tayari Bwana akuonyeshe wema wake?
Amina.
Atakuonyesha leo katika jina la Yesu. Nasema tena leo atakuonyesha katika jina la Yesu. Haleluya. Zaburi ya 118 mstari wa 13. Tuko kwenye ujumbe unaosema sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana. Haleluya.
Soma Zaburi ya 118 na ule mstari, sema amina. Haleluya. Wa 13. Zaburi ya 118 na ule mstari wa 13. Biblia inasema hivi: ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Na mimi nakuuliza wewe leo, sisi ndio wale,
Tunaosaidiwa na Bwana.
yaani sauti yako ni heri hata usingejibu. Sisi ndio wale.
Tunaosaidiwa na Bwana.
Anasema ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia.
Amina.
Maadui zako wanakusukuma sana sana ili uanguke. Hawajui vile wanavyokusukuma, wanakusogeza hatua uendelee mbele zaidi.
Amen.
Huyu hajiwezi, huyu hawezi, wanashangaa umeenda mbele zaidi. Ulinisukuma sana. Kuna watu wanasukumwa na maneno. Yaani mtu mwingine anaambiwa kitu cha uongo mpaka kina utumbo. Unajua mtu akiambiwa uongo utumbo huku ndani kama una, yani sijui, yani unaona kama kukaa ukai, kutembea, yani upo upo tu. Hivi ushaiambiwa uongo? Ndani huku kunakuwa kuna waka moto tumboni huku. Kuna waka moto huku huku. Unalala usingizi hauji. Unalazimisha kufumba macho, macho hayafumbiki, akwambia hamna wewe. Unawasha TV, kinachoendelea hauelewi, na unaona picha, unaona watu wanaongea, lakini uelewi kinachoendelea ni nini.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu umeambiwa maneno ya uongo. Yaani tumboni kunakuwa hakuna, yani kuna hali fulani wewe unahisi, mtu unahisi kwenda hata uani, lakini ulikuwa una haja ya kwenda uani. Unashangaa tu ghafla umebanwa kwenda uani.
Amina.
Sijui nani ananielewa hapa mimi jamani.
Amen.
Hivi unaelewa kweli ninachosema?
Amina.
Ulinisukuma sana ili nianguke. Uliponisukuma kumbe ukaongeza mwendo, nikapiga spidi za ajabu.
Amina.
Watafute watu ambao wanakusukuma ili uanguke, ili upige spidi za kwenda mbali sana. Unasemaje mwana wa Mungu?
Amina.
Uko tayari kuwatafuta hao?
Amen.
Bibi, uko tayari? Haleluya. Uwe tayari. Hao wanaokusukuma na ujumbe unasema sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana, usiogope. Wanaokusukuma ili uanguke wanakuongeza mwendo. Kwani ukimuona chura hapa ukimpiga teke, kinachoendelea ni nini? Ushamuona yule anayetembea namna hii, alafu anabadilika rangi, anakuwa kama rangi yako, akifika kwenye ua hili anakuwa rangi yako. Anaitwa nani yule? Ni kinyonga. Yule kinyonga ukifanya vitu sha, angalia mbio zake hizo, utashangaa.
Amina.
Lakini mwendo wake akiwa yuko yani, sijui nisemaje, taratibu taratibu, anabadilisha tu taratibu, baadaye anakuja anafanana na wewe. Nitakwambia maana yake, anabadilisha taratibu, baadaye anakuja anafanana na wewe. Baadaye ukimshitua tu yule kinyonga, sio rafiki yako, spidi atakazoanzisha hapo hata wewe unaweza usifikie.
Amina.
Angalia ni hivi hapa. Uko una rafiki yako, unaenda naye taratibu, hujamsoma alivyo. Unaenda naye taratibu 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 taratibu, kumbe mwenzako anakusema mtaani vibaya,
Amina.
anatunga maneno ya uongo mtaani.
Amen.
Kuna wakati ulikuwa unatamani kupata hela kwa mtu, sema amina. Wakati yule mtu umempa taarifa, sikiliza nikwambie, taarifa akasema, bwana sawa, nimekusikia, nitakusaidia. Yule rafiki yako ukamwambia kwamba mtu fulani anataka kunisapoti kiasi fulani cha pesa. Alipojua akaenda kwa yule rafiki yako mwingine akamwambia usimsaidie, ukimsaidia hana cha kufanya.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Wewe ukaja ukapata habari kwamba rafiki yako amekuja kuniambia 1 2 3, na mlikuwa mnaenda hatua kama kinyonga wote, kama kinyonga wote, kama kinyonga wote. Baadaye ulipojua kuwa huyu sio, ndio pale tunapomshtua kinyonga. Kinyonga anaanza spidi. Sikiliza nikwambie, wakati umejua tabia ya rafiki yako kuwa anakusengenya vibaya mtaani, hapo amekushtua. Nakwambia hivi, na wewe Shtuka, ongeza spidi.
Amen.
Achana naye huyo. Sio achana naye ugombana naye. Ulikuwa kuna mambo unamshirikisha, usimshirikishe tena. Kuna mambo ulikuwa unamwambia, usimwambie tena. Hata kama ulikuwa umepanga mipango ya kuwa naye, eti mfanye 1 2 3, achana naye. Achana. Unasemaje mwana wa Mungu?
Amina.
Uko tayari kufanya hivyo?
Amen.
Sasa mchungaji, mbona unatufundisha uadui? Sio uadui. Sio uadui, na kufundisha kitu ambacho kitakusaidia. Huyo muombee na umbariki, lakini kuna mipango yako baadhi usimwambie. Na ukaribu uliokuwepo mwanzo wa kwenda hivi mnafanana rangi, usiwepo tena.
Amina.
Ukisema amina unapokea katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa anasema ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana.
Na Bwana.
Angalia kitabu cha Luka tumuone mwingine aliyesaidiwa na Bwana. Mimi naenda kumaliza hivyo, sema amina. Luka 7:13-16. Naenda kumaliza mwana wa Mungu. Leo tunaweka msingi kwa habari ya kwamba sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana, wala usiogope. Na Bwana anasema usiogope, nami nasema usiogope katika jina la Yesu Kristo. Luka 7:13 hadi 16 anasema hivi: Bwana alipomuona alimuonea huruma, akamwambia usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake. Aha, kumbe sisi ndio wale tunaosaidiwa na Mungu.
Amina.
Sema amina. Huyu mtoto ambaye anaambiwa hapa aliyekuwa amekufa alikuwa ni mtoto wa mama mmoja mjane. Naomba sikiliza hapo ninachokwambia. Unaona watoto wangapi? Watatu. Nani ana mtoto mmoja? Simameni. Njoeni hapa mbele. Ayeyeye. Ayeyeye. Na nyinyi wengine wote simameni. Kasoro mama, tumwache mama apumzike. Wewe naye simama saizi. Mama tumwache apumzike. Wewe binti simama namna hiyo. Kuna kitu nataka niwaelekeze. Sema amina.
Amina.
Huyu unayemuona ni mama. Hivi tuweke tu picha ya mtu mmoja. Sema amina. Itakuwa vizuri, tutaweka vizuri. Wewe kakae pale, usimame hapo na wewe. Simama hapo. Huyu unayemuona ni mama mjane, mfano. Sio mjane kweli, ana mume wake huyu. Tunatoa tu kama mfano. Sema amina. Haleluya. Ili ujumbe wetu uende hata kwa mifano. Huyu unayemuona ni mama mjane. Naomba makamanda wawili. Wewe na wewe, nyinyi makamanda, sogea hapo mbele. Mumtafute mtu ambaye mnaweza. Niletee na mkeka. Niletee na mkeka. Tafute mtu ambaye unaweza kubeba mzega mzega wawili. Nataka ufanye kitu hapo. Sema amina. Ya. Sema amina.
Amina.
Haleluya. Lete huo mkeka, kimbia. Ona kinachoendelea. Tafuta mtu ambaye mnaona mtamweza. Nataka tufanye advertise jambo hapo. Yesu wakati mwingine alikuwa anafundisha kwa mifano, na sisi lazima tufundishe kwa mifano.
Mifano.
Sema amina.
Amen.
Vuta huo mkeka.
Haya, mtafuteni mtu ambaye mnaweza kumbeba juu. Yaani mwingine anabeba mbele, mwingine anabeba miguu nyuma, mnamuinua juu.
Sawa, wajane au
Wowote, watoto, mkubwa unayemweza. Twende. Haya. Sasa mbebe wawili, sio mmoja.
wawili. Ah, tushike huko.
Mwingine abebe huko, mwingine huko. Ehe. Sikilizeni sasa niwaambie. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Huyu ndio mama wa mtoto huyu. Mshushe kwanza, sije akachoka bwana wewe. Unamkumbatia. Amina.
Amina.
Huyu ndio mama wa mtoto huyu. Kilichotokea ni hivi. Yesu akawa akipita. Wakati anapita akaona kuna watu wanaelekea kuzika. Sema amina. Sasa ndio mnaweza mkambeba. Wanaelekea kuzika. Beba. Sasa msicheke. Nyanyua hivi juu. Hivi, yani kama ehe. Okay, tulia sasa na wewe hapo haupo sasa unalia nini? Haleluya.
Amen.
Mama mjane akamuona Yesu. Akamwambia Yesu, mtoto wangu amekufa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mama mjane akaanza kulia, anaomboleza. Yesu akamwambia, acha kulia. Watu hawa wote wanalia. Endeleeni, lieni sasa tuone advertise. Lia kwa ile hali.
Tulie.
Cheka. Sema amina.
Amina.
Wakamuona huyu mama akamuona Yesu. Yesu akamwambia mama, acha kulia. Na hawa watu wakaanza kushangaa. Huyu anasema acha kulia, maana yake nini? Yesu akasema shushe mtoto, akamshusha. Shusha hapo. Mweke hapo. Hawa watu wote wakaanza kushangaa. Lala hapo na wewe vipi? Damu ya Yesu iko hapo, usiogope mwanangu, sawa? Ulinzi wa Mungu upo, wala usiogope. Fumba macho sasa. Nasikia wewe.
Hapa tunaigiza, fumba macho.
Kufunika na damu ya Yesu. Umeona? Haleluya wana wa Mungu. Naomba muelewe. Naomba muelewe ninachofundisha. Kaambia shusha hapo. Hapo mama nyamaza kulia. Baada ya hapo hawa watu wote wakawekwa mshangao. Wakawa wanashangaa anataka aseme nini? Yesu alipofika akamwambia mtoto amka. Haleluya.
Amen.
Kumbuka msafara huo ulikuwa ni msafara wa kuelekea wapi? Makaburini kwenda kuzika. Yesu alipoona lile tukio na kumnyamazisha mama, watu wakaanza kuleta migogoro. Wewe unatuchelewesha kwenye mambo yetu, unatuchelewesha kwenye mipango yetu. Tunataka tuzike haraka, turudi kwenye mipango yetu, tukaendelee na kazi zetu. Alafu unasema tumshushe huyu chini. Maana yako nini? Maana yake kwa lugha nyepesi walimtoa akili. Kaambia Yesu, we hauna akili. Mtu amekufa unamwambia mshushe hapa. Kiendelee nini? Kitokee nini? Na kaburi limeshachimbwa, unataka kitokee nini? Yesu akasema mtoto amka. Mtoto akaamka. Amka mama, amka. Njoo. Njoo hapa. Baada ya hapo akamwambia mama, mchukue mtoto. Mkumbatie mwanao. Akamchukua mtoto. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Watu wote wakashangaa. Biblia inasema wakashikwa na hofu. Waliposhikwa na hofu wakamtukuza Mungu. Ni nini ninachotaka kusema? Sisi ni wale tunaosaidiwa na Mungu. Wakati mwingine katika ulimwengu wa roho wamekuchukua kwenda kukuzika, lakini Yesu akafika katikati ya msafara, akaona unaenda kuzikwa wewe mwana wa Shalom. Kilichotokea ni nini? Ni hiki hapa. Akasema mumshushe chini.
Amina.
Na leo shuke chini katika jina la Yesu.
Amen.
Kama kuna mahali walikushikilia leo, wakushushe chini katika jina la Yesu. Nasema wakushushe chini katika jina la Yesu, kwa sababu hapo chini kuna tamko la Yesu. Yesu anasema mtoto amka, nami nasema amka katika jina la Yesu. Sikiliza, wenda biashara yako imeshikwa, afya yako imeshikwa, uchumi wako umeshikwa, ndoa yako imeshikwa. Liko tamko la Yesu, kwa sababu sisi ndio wale tunaosaidiwa na nani? Na Bwana. Mumshushe hapo mtoto, amka. Piga makofi mengi kama umeelewa namna hiyo. Ndio maana anasema hivi, anasema Bwana alipomuona wote ambao simameni, nani amemkae? Usikae. Bwana alipomuona alimuonea huruma, akamwambia yule mama sasa, usilie. Haleluya. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Na wewe inuka katika jina la Yesu.
Amen.
Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Na wewe uanze kusema basi, jamani, wana wa Mungu.
Amen.
Saa inafika ya kusema, anza kuongea, wajue wewe sio maiti.
Amen.
Akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake. Kwa nini? Kwa sababu sisi ndio wale tunaosaidiwa na nani?
Na Bwana.
Shika paji la uso kila mmoja, sema, ee Bwana Yesu, ninakataa kila roho ya mauti, naifuta kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, ninakataa kila roho ya mauti, naifuta kwa jina la Yesu.
Tukio lililotendeka mahali hapa kwenye madhabahu hii halitatokea katika ulimwengu wa roho wala wa mwili. Ninafuta chochote kile ambacho kimenaswa katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo. Piga makofi mengi kwa Bwana.
Amen.
Sasa unaweza ukakaa. Haleluya. Nitaka tufute hiyo hali. Manake wakati mwingine mnapofanya hivi mashetani nayo anasema hapa hapa. Sasa tumeyaweza. Sema amina. Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo sisi ndio wale tunaosaidiwa na Mungu. Huyu mama mjane alikuwa na mtoto wa pekee. Una biashara ya pekee, una ndoa ya pekee, una afya ya pekee, una uchumi wa pekee. Umeshashikiliwa na watu. Yesu anasema shuka, amka, anza safari. Mtoto anaanza kuongea, biashara yako ikaongea katika jina la Yesu. Ndoa yako ikaongea katika jina la Yesu. Afya yako ikaongea katika jina la Yesu. Uchumi wako ukaongea katika jina la Yesu. Ongeza makofi mengi kwa Bwana. Zaburi ya 121. Tukimbie tumalize wana wa Mungu, sasa tuingie kuomba. Zaburi ya 121. 121 mstari wa kwanza hadi wa 8. Nataka tufungue wote alafu tusome wote. Kwa nini? Kwa sababu sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana. Haleluya. Haleluya. Zaburi ya 121 mstari wa kwanza hadi wa 8. Tusome wote. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ukatika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiwache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli mkono wa Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa hata milele. Piga makofi mengi kwa Bwana, maana sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana. Bwana akulinde katika jina la Yesu. Bwana akupiganie katika jina la Yesu. Bwana akusaidie katika jina la Yesu. Bwana akutimizie mahitaji yako katika jina la Yesu. Bwana akujibu maombi yako katika jina la Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Zaburi ya 46 mstari wa 7. Soma hiyo.
Zaburi ya 46 mstari wa 7. Na kukamilishia tu kwa habari ya ujumbe unaosema sisi ndio wale tunaosaidiwa na nani?
Na Bwana.
Haleluya. Zaburi ya 46. Zaburi ya 46 na ule mstari wa 7. Biblia inasema hivi: Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Nenda mstari wa 11 chini kabisa hapo. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Ongeza makofi mengi kwa Bwana. Kama Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, tafsiri yake ni nini? Sisi ndio wale tunaosaidiwa na nani? Na Bwana. Ongeza makofi kwa Bwana. Tena yeye ni ngome yetu. Ngome gani inainuka kwako? Sema ipigwe mpaka ipasuke katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa Bwana anasema umkumbushe. Wewe unamkumbusha Bwana? Unapopitia shida huwa unamkumbusha Bwana, Bwana kumbuka sadaka zangu, kumbuka nilikutumikia. Wewe unamkumbusha? Huwa unamkumbusha? Wangapi wanamkumbusha? Shemasi hapo nyuma huwa hamkumbushi Bwana. Sadaka unazotoa mkumbushe Bwana, na kutoleaga sadaka
Amen.
na kukumbusha hili, Baba, ninatumika kwa uaminifu nyumbani mwako, na kukumbusha Baba hili. Unasemaje?
Amen.
Isaya, fungua Isaya tukimbie tumalize. 43:26. Isaya 43 mstari wa 26. Sema amina na ubarikiwe. Anasema unikumbushe na tuojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Anayekwambia hivi ndio yule anayetusaidia. Ah, jamani, unikumbushe. Bwana anasema nikumbushe. Hivi tuliongea nini? Nimesahau tulichoongea, nikumbushe. Hivi uliomba nini? Nimesahau ulichoomba, nikumbushe.
Amina.
Sasa wewe siku ya kumkumbusha Bwana kanisani hauji. Sema amina.
Amina.
Sema kuanzia leo sishindi hata siku moja.
Kuanzia leo ushindi hata
Siku zote nitakuja niendelee kumkumbusha Bwana.
siku zote
Bwana hatumkumbushi tukiwa nyumbani. Bwana tunamkumbusha madhabahuni. Kwa nini? Kwa sababu Bwana anaketi madhabahuni. Unasemaje? Upo nyumbani kitandani au sebuleni, Baba ninakumbusha katika jina la Yesu. Unasikia vyombo huko pagalala, utaendelea na kumkumbusha Bwana? Utaenda kuangalia nini kimeanguka kwenye vyombo? Haleluya, haleluya. Oh, haleluya. Upo sebuleni umepiga magoti namna hii, Baba wewe peke yako unajua hali niliyo nayo. Jana nilikuomba 1 2 3 na leo ninakuomba. Unasikia ndani huko hodi hodi, mama fulani. Unaanza kusikiza sauti ya nani? Hodi mama fulani. Unakuja unakatisha maombi ya kumkumbusha Bwana, unaenda kuangalia ni nani, unashangaa ni muuza mboga. Unasema ni jamani, mboga ninao vile umenitoa kwenye uwepo wa Mungu. Unaweza kutamani hata ushaiona mtu anaota ndoto, sema amina. Umeota ndoto hapo amekuja mtu amekutoa kwenye ile ndoto. Unatamani kurudi kwenye ile ndoto, huwezi.
Amina.
Ulishaanza kutengeneza connection na Bwana, muuza mboga amekutoa. Sasa Bwana anakaa madhabahuni, sema amina. Sema amina.
Amen.
Hivi unaweza kuona kama nakuongelea uongo, nakwambia ukweli. Upo nyumbani upiga magoti na muomba Mungu, unashangaa Mungu anakuja. Humu ndani mpo tena, siku ya mbadilisha hadi sauti. Ona adui alivyokuwa na nguvu ya fulani fulani, sio nguvu ya kumshinda mwa, ila ka nguvu fulani. Sema amina. Mami adui na mdharau. Anambadilisha hadi sauti, unaanza kufikiria hii sauti kama ni ya ndugu yangu hii, ya ndugu yangu fulani, au kama ni sauti ya yule mtu ninayemdai deni wangu, huenda amekuja kunilipa deni langu. Unaacha kutengeneza connection ya kumkumbusha Bwana, unaenda kumwangalia yule anayekuja kulipa deni. Hapo unashangaa, Bwana, nimekuja kudai deni langu, nikopesha sufuria, unakumbuka nilikuwa nimesafiri, sasa nimerudi, naomba deni langu. Pakutengeneza connection nzuri na kumkumbusha Bwana ni madhabahuni. Pakuhojiana na Bwana ni madhabahuni. Unapopeleka sadaka zako, anasema mahali Hazina zako zitakapokuwapo ndiko moyo wako uko hapo. Maanake kwenye moyo wako ndio pakukumbusha mambo yako.
Amina.
Unasemaje?
Amina.
Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Wangapi wanataka haki zao?
Amen.
Bwana wewe unamkumbusha wapi? Madhabahuni, nyumbani?
Madhabahuni.
Wangapi wanasema madhabahuni? Wangapi wanasema madhabahuni wanamkumbusha Bwana, Baba katika jina la Yesu nakukumbusha niko madhabahuni. Wangapi? Jipigie makofi kwa jina la Yesu. Siongeze makofi mengi. Hapo madhabahuni ndipo utapata haki yako. Hitimisho. Hitimisho, Zaburi ya 105 mstari wa 4. Hitimisho, Zaburi ya 105 mstari wa 4. Leo tulikuwa tunakazia ule msingi wetu wa sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana. Sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana. Sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana. Kwa hiyo tuangalie hitimisho yetu ya Zaburi ya 105 mstari wetu ule wangapi, wana wa Mungu? Mstari wa 4, 105 mstari wa 4. Anasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Kwa nini? Ya kupasa ukumbuke kwamba Bwana alinitoa katika pito lile, Bwana alinitoa katika ugonjwa ule, Bwana alinitoa katika hali mbaya ile, Bwana alinitoa katika majaribu yale. Ndio maana nikasema hitimisho yetu tumtafute Bwana, tumtake Bwana na nguvu zake, lakini tukumbuke yale Bwana aliyotusaidia. Kwa nini? Kwa sababu sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana.
Amina.
Wangapi wameelewa? Sasa ongeza makofi mengi kwa Bwana. Ongeza tena makofi mengi. Hivi nyinyi ambao mpigagi makofi, ongeza makofi mengi kwa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Je, nikuulize swali. Nikuulize swali. Wangapi wana kawaida ya kujipigania wenyewe? Biblia inasema mtetezi wangu yu hai. Wangapi wana kawaida ya kujipigania wenyewe? Yaani wakisikia tu neno tayari ameshaenda kwa yule aliyetamka neno. Wangapi? Hands up. Nyosha mkono juu. Wangapi? Mnajifanya hampo. Mbona mnanungunikaka?
Ina maana kunung'unika.
Ukinungunika utabaki jangwani na utazikwa, utakufa jangwani. Manunguniko yaliwazika watu jangwani. Sema amina.
Amen.
Mtu mmoja anasema nyamaza kimya muone wokovu wa nani? Wa Mungu. Wewe huwa unanyamaza kimya? Mtaani kwako wote wanajua kwamba wewe umegombana na mtu fulani, kwamba wewe hauongei na mtu fulani, kwamba wewe hauishi vizuri na mtu fulani. Uongo? Hivi mchungaji, kama umeniona hivi. Haleluya. Yaani kama umeniona mara fulani siongei naye. Na mtaani kwangu tayari nishawaambia fulani na fulani fulani na fulani fulani na fulani kwamba mimi yule siongei naye maana tabia zake siziwezi. Ongea naye. Biblia inasema adui yako mkaribishe, mpatie chakula ale, mpatie na maji anywe. Kwa nini? Unapofanya hivyo unampalia makaa kichwani.
Amen.
Simama mahali ulipo. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe. Kwa wale wasionijua, naitwa Mchungaji Tito Japhet Mwalongo. Sema amina. Naitwa.
Mchungaji Tito Japhet Mwalongo.
Sasa jina hili kuzimu linafahamika na likitajwa tu kikao chao kinasambaratishwa. Wewe hata kutaja kwa kishindo huwezi. Hebu tamka basi kwa nguvu, mwana wa Mungu. Yeah.
Naitwa mchungaji
Hebu taja basi kwa nani nini zile wanaita nota sijui. Hebu twende.
Unaitwa Mchungaji Tito Japhet Mwalongo.
Hilo jina hata mapepo anajua. Wakilitaja tu tayari kesi huko kuzimu. Sema amina.
Amina.
Yaani kunatiliwa hasara isivyo kawaida, halitajwi kizembezembe.
Kwa nini? Kwa sababu nimembeba Yesu ndani yangu, niko na Yesu ndani yangu. Piga makofi mengi kwa Bwana. Haleluya, haleluya.